Mwambie aje andae show hapo aone kama watapata watu. Ndio maana kila siku tunatembea na dada zao akina Khaligraph. Sisi tunaoa kila siku Kenya. Mimi mwenyewe na demo Kenya, nimemwacha iko ghetto huko. Nimemwacha iko ghetto huko. Anatufili wasanii wa hip hop. Marekani sisi tumeenda kuimba nyimbo ya hip hop. Itakuwa huyu mvimba macho ambaye hajui hata mziki umeanzia wapi.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yeye labda ndo anaungaunga Khaligraph Jones kwa sababu wengi si kwanza hatumjui yule dogo. Alafu ni dogo ambaye anachipkia bado hajafikia kwenye kiwango walichokuwa nacho marapa kama akina Nyashinski, akina Cannibal ambao tunajua ni marapa wa Kenya ambao walifanya vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo bado anajitafuta, labda anajitafuta kupitia kiki za kuita sisi hatuna kitu, lakini sisi ndo wasanii wa kwanza Afrika kuwa na hela ambao ni wa Bongo Flava na wasanii wa hip hop Tanzania. Tukienda si Rwanda tunajaza watu, tukienda Uganda tunajaza watu. Wao hawana uwezo huo. Wewe ulishasikia hapa kuna show ya Khaligraph Bongo hapa? Anakuja tu anachungulia anakimbia. Mwambie aje andae show hapo aone kama watapata watu. Sio Bongo tunajielewa bwana brother. Si mziki wetu uko juu zaidi ya hao. Ndio maana kila siku tunawaburuza. Ndio maana kila siku tunatembea na dada zao akina Khaligraph. Sisi tunaoa kila siku Kenya. Mimi mwenyewe na demo Kenya, nimemwacha iko ghetto huko. Anatufili wasanii wa hip hop. Hatari. Sisi tunatisha brother.
Jamaa akija kuandaa show Bongo hawezi kupata watu.
Anayumba sasa atapata nani? Nani atamhangaikia? Wewe toka ulisikia alivyokuwa anaita Khaligraph alikuja kuandaa show Bongo.
Zungumza naye pale.
Ah, Khaligraph huko unapoelekea siko mdogo wangu. Jipange upya afu usidisi Obongo. Obongo ndo unakunyanyua na Obongo ndo unanyanyua muziki wa Afrika Mashariki. Usidisi hip hop ya Bongo. Hip hop ya Bongo iko juu toka enzi na enzi. Toka enzi akina Balozi Dula Soa, akina Sugu, waka akina Professor J, hao akina Chameleone wenyewe walikuja kupata majina kupitia wasanii wa Bongo. Asidisi huyu mtoto. Bado mdogo sana, mabraza zake wenyewe akina Jagwa wanatujua, akina Prezo wanajua mziki wa Bongo uko wapi.
Au kwamba haupimiki.
Haupimiki wala ushikiki. Marekani sisi tumeenda kuimba nyimbo ya hip hop. Itakuwa huyu bana wewe baba, wewe acha bana. Mziki wa Bongo uko juu. Yaani mtoto asitake kabisa kuwatiatia kiherehere watu wakashindwa kuelewa Bongo Flava ndio imenyanyua mziki wa Afrika Mashariki. Asilete mambo yake si. Sisi hip hop tukienda Kenya wenyewe tunangoa, tunafanya show, tunaondoka.
Marapa wa Bongo.
Marapa wa Bongo sisi ndo shida. Alishaomba collab mpaka na Stamina na Roma wakaimba ile ngoma yao ile. Kwani Yesu aliomba? Kwani yeye aliomba yule? Wewe ndo anahangaika kuomba collab, sio sisi.
Kolabo. Jamaa alifunga safari kutoka Kenya kaja Tanzania.
Sasa aliomba collab pia na Country Boy.
Nadhani kuna ngoma moja ya Khaligraph alimshirikisha Harmonize. Ngoma inaitwa Kwame nadhani.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu yeye ndo aliomba collab. Harmonize alikuwa anaenda kwenye show kule, kajaza ukumbi mpaka watu wamekanyagana kule. Dogo akamuona akaomba collab.
Aliomba collab kwa Harmonize.
Kwa Harmonize, ngoma ipo mbona iko ma YouTube manini na Bang. Sisi ndo wasanii wakubwa Afrika Mashariki, Tanzania. Mtu asikudanganye brother. Kenya hamna usanii pale. Sisi tukienda pale tunakula bata tunarudi.
Kwanza Kenya
hamna usanii, kuna usanii gani? Wasanii wao kila siku wanatumia, wanataka udambu udambu kwetu. Wote akina Bahati, akina Willy Poa, wale wote wale wanatutegemea sisi.
Willy Poa.
Khaligraph mwenyewe anatutegemea sisi.
Kwa hiyo wasanii wote wa Kenya wanategemea vionjo na ubunifu kutoka Tanzania.
Kabisa, asikwambie mtu brother. Si mziki wetu uko mbali sana. Sana zaidi ya sana ni.
Kwa hiyo Kenya bado sana.
Bado sana. Kenya si hata hatufikirii kwanza. Kwa nashangaa hata huyu mtoto anaongeongea vitu vya ajabu ajabu. Hajui mziki wa Bongo umetoka wapi, umeanzia wapi. Wao wenyewe ndio wametuiga, sisi tumewaiga. Wao mziki wa Kenya kwanza ni bolingo. Hip hop simekuja juzi hapa.
Kenya ni bolingo.
Sasa kwa nini? Kenya ni bolingo. Hata akina Vivian nani alofariki juzi hapa wale walikuwa wanaimba bolingo. Dunia tunapita, kila kitu kitabaki. Akina Samba Mapanga la enzi hizo. Hip hop Bongo.
Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumzia hip hop ni Bongo, Dar es Salaam, Tanzania.
Bongo, Dar es Salaam, Afrika Mashariki yote. Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, zote zinategemea Bongo Flava. Asikwambie mtu bro. Si mabra zetu ishatuheshimisha kitambo huko. Si tunakula good time tu. Hata yeye angeheshimishwa zamani, asingeongea hivyo vitu. Lakini anajiona yeye ndo anaanza Kenya. Yeye hajaanza Kenya. Wameanza kina Prezo, wametupa heshima akina Nonini. Akina Bambu. Anamjua Bambu, akina Nameless. Hawa watu ni shida, walikuwa Kenya pale. Na hawana dharau, maisha nenda rudi. Na tulikuwa tunawapa show hapa. Wako wanakuja leaders hapa wanaimba.
Na Nameless ya.
Wanaimba mpaka kwenye fiesta tunaochukua, wanakuja. Prezo anakuja na ndege. Itakuwa huyu mvimba macho ambaye hajui hata mziki umeanzia wapi. Sema tu kafanya ngoma mbili tatu zimeeleweka, anaanza kuleta kiburi na kuanza kudisi maniga. Hamna maisha hivyo. Khaligraph Jones bado mdogo sana. Mimi mwenyewe nifikiki mziki toka nimeanza kuimba ile ile hapo.
Ile ile master.
Na hatari kabisa na nusu. Fanya mangoma yote yameenda vizuri na Mungu anasaidia tunakula vizuri. Ye Khaligraph mwenyewe angekuwa msanii mkubwa Kenya, angeomba show ya kwake kama ya kwake, lakini mara nyingi show zake huwa anachanganya na wasanii wengine. Bado msanii mdogo.
Kwa hiyo Khaligraph hajawahi kupata show yake peke yake.
Peke yake hata siku moja nife hapa niletee show ya kwake peke yake. Mimi leo hii naachana na muziki, naachana na nani, naenda nikafanya mambo ya dini sasa.
Endapo kama Khaligraph ana show yake mwenyewe ama tamasha lake, labda ameenda Marekani kapiga show
Hana zote show za watu. Show za watu zote zile anazofanyaga Khaligraph anafanya show ni za watu zote tupo. Hana show yake.
binafsi.
Ya hata siku moja. Wanazo wakina Nameless yake nani? Wao ndo wanafanya mangoma hayo.
Kinachompa jeuri ni nini kuwadisi marapa wa Tanzania?
Basi labda ameamka tu na usingizi wake na amejiwazia, huwezi jua. Alafu kwanza mvuta anaweza akawa labda yuko kwenye mizigo, ameropoka, basi imeenda kwa sababu waandishi wa habari wanapaisha, ndo maana haikajulikana hivyo. Lakini Khaligraph hana ujanja huo kama unavyotegemea. Hao wenyewe Kenya ukiendaga mbele kule wanajiona wao ndo wa Tanzania kwa ajili ya kimziki, lakini mara nyingi mbona wanajikataa wenyewe brother. Yeah, si tuko juu bro.
Ana ngoma na Sarkodie yule.
Ana ngoma na Sarkodie lakini sio ngoma kali kama unavyotegemea.
Wewe uliona?
Niliona lakini hawezi kufikia ngoma ya Joh Makini na Davido. Ngoma kubwa. Eti anaongea Khaligraph, ongea kubwa zake akina Shasiski. Wale ndio Wanyamwezi. Wale ndio watu brother.
Ongea wale.
Kina Kala Moto. Sasa sio yule brother. Hamna kitu.
Nyinyi kama marapa wa Bongo mmejifunza nini sasa baada ya Khaligraph kuzungumza haya yote? Marapa wa Bongo mmejifunza kitu gani?
Si hatujifunza kitu kwa yule, bado mdogo brother. Yule ni msanii mdogo, hawezi tufundisha chochote. Sisi tunajifunza mbele zaidi. Kwa sababu sisi kama huko mambele si wapi wapi, sisi tushaanza kitambo. Akina Professor J wanaanza kitambo. Kina Sugu wanaanza kitambo. Sasa Mkenya nani alienda kule? Akina Cannibal labda. Yeah. Lakini hawezi kuingia kwenye mziki wetu. Sisi Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, sisi ndo wasanii wakubwa wa hip hop. Na ndo wasanii ambao tukienda Kenya tunajaza watu, tunaishi.
Sawa. Bwana, ngoja naye jamaa akae hapa ajazie maneno kidogo.
Anaitwa Side Maujanja. Side Maujanja.
Afrika Mashariki na Kati tumeikamata sisi wa Tanzania. Haina ubishi. Yaani hiyo haina ubishi. Au unaniambia aje mwanangu?
Hatari Side Maujanja.
Kwa hiyo Khaligraph kama kawavunjia heshima marapa wa Bongo.
Yaani yule ametutukana, ametuvua nguo. Yaani atakuwa tuombe msamaha. Sio, umenielewa?
Wengi wanampongeza kwamba jamaa kaongea ukweli, ajitokeze rapa yeyote Tanzania ambaye anaishi maisha mazuri kama jamaa.
Anaishi maisha mazuri gani? Yule anaishi na mwanamke, yule kuna mwanamke, habari zake sisi tunazo. Unajua tuko Bongo, yule kuna mwanamke ndo anamwezesha. Hela zile za mwanamke. Si umenielewa?
Ombele.
Wa mbele kuna mwanamke mmoja yuko mbele ndo anamwezesha. Hana lolote Mnyamwezi.
Wewe Khaligraph.
Hana lolote. Yule amfikia hata Solofeni. Solofeni kaacha mziki aimbe, lakini ana mzigo anaishi mbele. Ndio maana unaona wanaimba imba Nigeria wanaimba imba wote wanaimba, lakini akitokea msanii mmoja Platinum, Diamond Platnumz, wote anawakalisha kwenye stage performance, kwenye hit za YouTube za nini za kila kitu anawaburuza. Na ndio maana unaambiwaje, sisi wa Tanzania tuko vizuri katika swala ya music. Basi tu watu hawajitokezi matajiri kuwekeza kwenye muziki, wanaogopa sijui nini sijui. Watu wajitokeze matajiri wawekeze kwenye music, tutafika mbali zaidi.
Sawa, labda ikitokea umekutana na rapa Khaligraph utamwambia neno gani kuhusu maneno ambayo amezungumza kwamba marapa wa Bongo hawana chochote, hawana kitu kabisa?
Mshikaji nitamwambia kitu kimoja. Mshikaji mimi nitamwambia kitu kimoja, Khaligraph. Long time. Au sio bwana, ule kwa uko mbele Maisha yamekushinda, umerudi Kenya, au sio? Kwa hiyo unavyotaka vibe, usihitaji kiki kupitia Watanzania. Tafuta kiki kupitia Wakenya wenzako. Sisi Watanzania tunakubeba na tunakuwa tunakupenda sana, lakini kwa hili ndugu yetu tunakukataa. Tengeneza, mfanye mziki wako, usitudis right now, tulia, fanya mziki. Watanzania tuishi kama tulivyo, tufanye mziki wetu. Wewe utuwezi hata kidogo, kwa sababu wewe hata kuna watu hapa wanafanya hivyo kina Iwai wameacha mziki, lakini ukikesha kwenye performance stage huwawezi, mwezi Iwai wewe. Hamwezi Iwai hata kidogo.
We.
Hata mara moja.
Khaligraph huyo.
Hamwezi Iwai.
Ana ngoma moja na Sarkodie na vimba kweli kweli na hiyo.
Nimekuambiaje Iwai leo hii asimame kwenye stage, alafu Khaligraph asimame kwenye stage, anakimbia yule. Yule hawezi, hii kopi kopi zake anazochana zile. Hawezi.
Kwa jamaa zile ni copy tu zile.
Zile kopi tu za Wanyamwezi wengi wanaimba style zile mbele huko. Ana kopi kopi tu. Ana lolote.
Hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.